Matokeo ya mashambulizi yaliyotokea siku ya Jumapili katika eneo la Mpeketoni na Jumatatu eneo la Maporomoko yalikuwa ni vifo vya zaidi ya watu 60 huku wengi wakiponea kwa majeraha. Mpeketoni ukiwa ni mji mdogo tu, hauna vifaa vya hali ya juu wala hospitali ya kiwango cha juu inayoweza kuhifadhi miili ya waliouawa. Hifadhi ya karibu ya maiti ya hospitali ndogo ya Mpeketoni kulikopelekwa miili ya wengi waliouawa inasemekana kuwa na uwezo wa kuhifadhi maiti chache.
Mochari wetu inaweza kubeba miili 5 peke yake, na bado ni ile tu makeshift morgue. It's not operational as such, lakini tumeweza kumanage kutumia hii makeshift tent tumeweza kuitumia na miili tumeweza, wataalamu wetu wameweza kuitibu na haijaleta shida yoyote.
Na hivyo hifadhi hii haiwezi kutosha kuhifadhi idadi kubwa ya maiti zilizopelekwa hapa, jambo lililomwogopesha mhudumu huyu ambaye alidaiwa kuchanganyikiwa asijue la kufanya. Ripoti zikiarifu kwa sasa maiti nyingi zimekuwa kwenye sakafu kwa mrundiko, huku baadhi zikianza kuoza. Imekuwa mahangaiko kwa waliowapoteza wapendwa wao.
Tumepitia mambo mengi sababu hata majirani wale tungesaidiana hawezi kuja sababu ya uoga. Kwa hivyo tu tunafanya haya mambo yote na shida, shida kubwa sana kwanza. Hatuna usaidizi wote tumepata.
Na japo kauli hii ilinuiwa kutoa faraja kwa waathiriwa.
The government will meet the funeral expenses of the sadly departed compatriots and give them a dignified send-off.
Wenyeji wamesalia tu kutoa wito kwa serikali itimize ahadi hiyo.
Hata huyo gavana bado hatujamuona, hata hajafika kwetu. Wala kutumana hajatumana.
Huu mwili hata kama tukija kuutoa hapa, tumewachwa tu na shida na machozi. Kwa hivyo mkatuangalie mkiwa serikali.
Ni hali hii iliyosababisha kujengwa kwa hema ambako maiti nyingi zimewekwa kuwezesha wenyeji kutambua wapendwa wao, huku walioathiriwa wakitumai kuwa msaada utawafikia kuwawezesha kuwapa mkono wa buriani walioacha. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.